Kama unavyojua, macho yote ulimwengu mzima yako nchini Tanzania. Kuna uchaguzi mkuu unaofanyika mwaka huu, mwaka 2020, uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pia pamoja na madiwani. So leo hii tarehe 28 ya mwezi Oktoba kulikuwa kuna zoezi la upigaji kura na watu wengi sana wamejitokeza kupiga kura, vijana, wazee, kina mama na watu wengine ambao tunaoitaga special groups. Watu wengi sana nchini Tanzania wamejitokeza kupiga kura kuchagua viongozi ambao wao wanaona wanastahili kuwaongoza. Na kupiga kura sio kosa, ni haki yako kabisa kikatiba. Mastaa kadha wa kadha pia wamejitokeza kupiga kura na wametuonyesha vithibitisho kwamba ni kweli kabisa wamepiga kura. Mmoja kati ya mastaa hao ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, RayVanny, Vanny Boy, Dogo Janja, Shilole, Madee Ali na mastaa wengine kadha wa kadha. Diamond ameposti, ilikuwa ni picha ile na hisi baada ya kupiga kura akarudi nyumbani kwake kule Mbezi Beach, akapiga hiyo picha ikionyesha kidole ambacho kimepakwa ile ink. Ni uthibitisho jamani kwamba umepiga kura, ila sio uthibitisho wa 100% kwamba utakuonyesha wewe umepiga kura, maana kuna baadhi ya watu wanaweza kuchukua wino wakaanza kujipakaa kwenye kidole. Lakini ukienda kupiga kura pale, ili kuepusha watu kupiga kura mara nyingi nyingi, basi wanakupaka hii ambayo ni ngumu sana kuisha, inachukua muda kidogo kuisha, usije ukarudi ukapiga kura mara ya pili tena. So wanakupaka hii, alafu unaenda zako nyumbani, unatembea kwa amani, usikae eneo la tukio, usije ukaleta vurugu. So kilikuwa ni moja kati ya vigezo ambavyo vinaonyesha wale watu kwamba huyu mtu kashapiga kura na hauruhusiwi tena kupiga kura kwa mara ya pili. Diamond Platnumz aliposti hiyo picha na kuandika caption ifuatayo: kijana, usikose kupiga kura, kwani kura yako ndiyo maendeleo yako. Mbali na Diamond pia RayVanny, Vanny Boy aliposti picha akatuonyesha kidole chake cha kushoto kile kidogo na kusema kwamba kura yako ni haki yako. Alikuwa na kitambulisho kile cha mpiga kura na uthibitisho huo kwamba tayari amekwisha piga kura kwa rais pamoja na mbunge, bila kusahau diwani ambaye yeye anahisi anafaa kwa maendeleo ya taifa hili. Dogo Janja pia alipost na kutuonyesha kwamba tayari amekwisha piga kura kama unavyoona. So naye pia amepiga kura na amekaa ametulia. Jamani, kupiga kura sio ushamba, kupiga kura ni haki yako kikatiba. Nchi ikiwa ina maendeleo, basi tegemea hata wewe pia kuendelea. Usitegemee kuendelea wewe wakati nchi yako haina maendeleo. That's why tunashauriwa kujitokeza na kuchagua viongozi ambao tunahisi wanaweza kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine kimaendeleo zaidi. Mbali na Dogo Janja pia Shilole aliposti na kuonyesha kwamba tayari amekwisha piga kura. Yeye alienda mbali zaidi na kuongea maneno yafuatayo.
Nina furaha sana leo, nimepiga kura yangu, nimemchagua rais wangu, nimemchagua mbunge wangu na vile vile nimemchagua diwani wangu. Hakuna kitu kizuri kama kupiga kura. Kura ni haki yako kwa ajili ya maendeleo yako. Maina mshishi baba wewe. Na sasa naenda kurudi kwangu nyumbani kupumzika, kura kujigaragaza.
Huyo ni Shishi Baby. Mbali na Shilole pia Madee Ali amepost na kutuonyesha kwamba amepiga kura tayari. Masanja mkandamizaji pia hakuwa nyuma, ametujuza kwamba amepiga kura na mambo yamekwenda shwari kabisa. Msikilize hapa.
Yaani hapa kama mtena anabisha sijapiga kura jamani, atakuwa nunda. Alafu uzuri wake zoezi linafanyika kwa eneo cheki ilivyo safi, jeupe, kila kitu kinaonekana. Alafu mawakala wako hapa wanahakikisha na alafu jamaa yule anayechovyesha kidole sio unachovya mwenyewe, unashikiwa kwa yaani sio kitu. Na unagusa juu juu, kinachovya hadi kinaeleweka.
Mbali na wasanii ni wengi sana ambao wamejitokeza kupiga kura, nikianza kuwataja wote hapa tutakesha. Lakini pia wagombea wa nafasi mbalimbali za juu kama uraisi, wabunge pia wamejitokeza kwenye vituo ambavyo walitakiwa kwenda kupiga kura kwa ajili ya zoezi la upigaji kura. Mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM John Pombe Magufuli alijitokeza kule kwenye kijiji cha Chamwino katika kituo cha idara ya maji kilichopo kijiji cha Chamwino Ikulu katika wilaya ya Chamwino jijini Dodoma. Lakini Hashim Rungwe pia mgombea urais kupitia Chaumma alijitokeza Mikocheni B na kupiga kura kwenye kituo cha shule ya msingi Ushindi A. Lakini pia Tundu Lissu amejitokeza kule Singida naye pia kupata haki yake ile ya kikatiba ya kupiga kura, kuchagua au kuchaguliwa. Viongozi karibia wote wamejitokeza kupiga kura kwenye nafasi mbalimbali ambazo wao wanazigombania kwa sababu ni haki yao pia kikatiba. Hii hapa video ikimuonyesha mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi alivyokwenda kule kwenye kituo cha idara ya maji kilichopo Chamwino Ikulu katika wilaya ya Chamwino jijini Dodoma. Tazama hapa. Jina langu naitwa Middlesimba.
Jafari Abdalla Musa, namba yake ya kitambulisho cha mpiga kura ni T 645366104969. Jambo, shikamoo. Salama, naomba kitambulisho. Janet Mbizo Pombe, namba yake ya kitambulisho cha mpiga kura ni T 108336352768. Karibu mheshimiwa. Shikamoo. John Pombe Magufuli, namba yake ya kitambulisho cha mpiga kura ni T 100551144016.